Kwa mara nyingine, mshindi wa urais nchini Kenya Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuapishwa tarehe 28 Novemba baada ya mahakama nchini humo kuhakikisha ushindi wake. Kauli hiyo imethibitishwa mapema hii leo na mahakama ya juu kuwa ushindi wa Kenyatta ulioahirishwa hapo awali ni kweli na halali kulingana na ufuatiliaji makini sana wa ukaribu katika utendaji kazi hiyo. Mapingamizi hayo yalifunguliwa na aliyekuwa mbunge wa Kilome Harun Mwau na wanaharakati wawili George Mue na Khalif Khalifa. Japo mapingamizi hayo yalisikilizwa, waliopinga waliruhusiwa kuwasilisha hoja zao binafsi. Kati ya hoja walizozitoa kwenye mapingamizi hayo ni tume kushindwa kuwapitisha wagombea wa uraisi na hivyo basi kujitoa kwa Raila Odinga na wapiga kura wake kwenye zaidi ya majimbo 25 kumewafanya kushindwa kushiriki kwenye uchaguzi huo. Jaji mkuu katika mahakama kuu nchini humo David Maraga amesema kuwa majaji kwa kauli moja wamegundua kuwa kesi zote mbili hazina msingi na Rais Kenyatta sasa anajiandaa kuapishwa kuwa rais nchini humo mapema Jumanne ijayo. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe TV channel yetu Ona TV kwa habari zaidi. Mimi ni Given Mashishanga.